Msikilizaji wa Simulizi Arena, mimi nikijua kwamba na rekodi kwa ajili yako nafurahi na najua unapenda kunisikiliza, kwa hiyo hiyo inanipa furaha zaidi. Ni mimi yule yule mwandishi na msimuliaji wako wa simulizi mbalimbali kama Triangle na hii Kisasi cha Usaliti, Shani Abedi, ambaye unanipata kwa namba 07 44 69 35 25. Umeshindaje? Leo tunaendelea na simulizi yetu ya Kisasi cha Usaliti sehemu ya 5. Ikiwa ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, basi jua kwamba kuna sehemu ya pili, I mean ya kwanza mpaka ya 4 imekwisha kutangulia. Subscribe ili kwamba uzipate zote na nyingine nyingi ambazo zitaendelea kuja huko mbeleni. Usiache kumwalika ndugu, jamaa na rafiki. Usiache kutoa maoni, kulike na kucomment. Next time nitakuwa nasoma mna comment nini. Nitasoma hapa. Nafurahi sana kwa wanaotoa maoni na yaona, na wengine mnanicheki kuniambia niboreshe kitu fulani, naona na appreciate sana na vifanyia kazi. Nisikupotezee wakati, tuendelee tulipokuwa tumeishia, na sehemu ya 4 iliishia Brenda amemconfront, amemfuata kijana kutokana na zile tabia zake za anamtolea povu bila sababu za msingi. Kwa hiyo akawa ameshajua tatizo ni nini na akawa ameomba amruhusu aende akaongee na mkewe. Labda mkewe akimuona adui yake alafu zile hasira zake akazitoa, huenda itamsaidia kuushusha moyo na watasolve matatizo yao, tofauti zao za ndoa, alafu maisha yao yaendelee. Labda Brenda akimuomba msamaha itamsaidia Sura kumsamehe mumewe. Tunaendelea na sehemu ya 5 na ni kaka yetu Derrick anaendelea kutusimulia kwamba nilikuwa njia panda kati ya je, nimruhusu Brenda aje nyumbani bila kuongea kwanza na wife ama nimpe taarifa kwanza kisha ndio aje. Hata hivyo kwa yote mawili bado nilikuwa muoga. Nilikaa sebuleni mpaka muda aliorudi. Hakuna kilichokuwa kimebadilika, alinipita kama sipo pale. Sura, naomba kukwambia kitu mke wangu. Niliongea kwa mashaka sana. Alijifikiria kisha akageuka. Ropoka. Unanitisha eti? Una tatizo la ububu na kigugumizi siku hizi? Ongea basi wote tukapumzike. We vipi? Brenda anataka kuja kukuona, anataka kuja kuzungumza na wewe. Nini? Akacheka kwa dharau. Oh my God. What is happening? Oh my God, it's getting hot and interesting. Sikujua kama yuko na huo ujasiri. What an audacity, Derrick. Kwa hiyo na wewe ukakubali? Hivi nyie wawili mnanichukulia, yani mnanionaje lakini? Eti naonekana bwege? No, kama hutopenda basi hatokuja. Lakini ilikuwa kwa wema tu mke wangu. Hebu. Hebu achana na hiyo mke wangu thing. Mimi sio mke wako Derrick. Nataka tuandikiane talaka. Kila mmoja ashike njia yake. Na sio siku nyingi ninaama hapa, kwa hiyo uanze kutafuta pa kwenda. Tumeelewana? Subiri kwanza. Unataka tupeane talaka? Ina maana mke wangu umekataa kabisa kunisamehe na kunipa nafasi ya mwisho? Sura, please. Usinifanyie hivyo malkia wangu. Aliniumiza kiukweli kuniambia anataka talaka. Unaniacha na nani mke wangu? Mbona mimi bado nakupenda, nakupenda bado na nipo tayari kukuelewa zaidi ili nijue niishije na wewe mke wangu. Pole. Hiyo nafasi haipo. Eti unijue. Kwamba miaka yote hiyo hujanijuaga bado au? Sura. Sura, huwezi kunifanyia hivyo. Hakujali, akaingia chumbani kwake. Huyu mwanamke ataniua kwa pressure ndugu yenu. Japo nilikosea, lakini hukumu anayonipa naona inazidi kosa. Moyo wangu ulihangaika juu juu. Nifanye nini ili kunusuru ndoa yangu ambayo naiona kabisa inapitishwa kwenye pepeto na inashikwa? Nilimpigia Brenda kwa sababu alikuwa ndiye pekee aliyebakia kunishauri na kunishusha pressure. Anataka kuniacha Brenda. Siwezi kuishi bila Sura, nampenda sana. Brenda, nifanye nini? Nimwambie nini ili anielewe mwanamke?
Kwa nini ananipa adhabu kali hivi? Mbona nimeshaomba msamaha? Tulia di, usipanic. Hajakuacha bado, means bado kuna nafasi ya kujaribu tena. Niruhusu nije kuzungumza naye. Naamini akiniona mimi na kutoa maumivu yote alionayo moyoni, hataki kukuona. Well, I don't care. Nitakuja hivyo hivyo. Mimi siwezi vumilia kukuona unateseka hivyo. Ona, najua furaha yako ni mke wako na mimi ndiye niliyeiharibu. Kwa hiyo niache nilivaa hilo jukumu la kurudisha tena furaha yako, Derrick. Brenda aliongea kistaarabu sana. Alibeba hili swala utafikiri alinilazimisha yeye. Brenda, hakuna mjadala hapo Derrick. I love you so much. Kukuona katika hali hiyo kunaniumiza na kunachoma nafsi yangu. Please niruhusu nitengeneze nilipoharibu. It's okay, Di. It's okay. Okay. Sawa. Kesho naondoka na wewe kazini na kuja hapo kumsubiri arudi kisha nizungumze naye. I promise you, sitaondoka mpaka nimeongea naye. Thank you, Brenda. Thank you, dear. Namfahamu vizuri sana mke wangu. Kama angekuwa na nia ya kunisamehe, basi angeshaonyesha dalili za kufanya hivyo mapema. Jambo moja lilinitatiza. Sura alidai kunipenda sana mimi na kwa jinsi alivyokuwa anasisitiza, si rahisi kuniletea habari za kutalikiana. Kwa nini hajali tena kuhusu ndoa yetu? Juhudi zangu zote za kutaka msamaha wake wala hazikubadilisha kitu. Hivi kweli kosa langu ni kubwa kiasi hiki? Kweli sistahili kupewa nafasi nyingine? Au kweli nakuwa mbinafsi wa kutaka tu yangu yaende na kusahau maumivu niliyompa? Huenda ninastahili hiyo hukumu anayonipa. Kama ningekuwa mimi ndiye niliyetendewa nilivyomtenda, ningekuwa tayari kumsamehe. Ningeendelea kutaka kumtalaka na wakati najua mimi ndiye niliyemsukuma kunisaliti. Nilijaribu sana kuvaa kiatu chake. Sikulala leo. Sikuwa na raha kabisa na kila kitu maishani mwangu nilikiona ni kichungu. Nilisita sana kurudi na Brenda, lakini yeye alilivalia njuga mpaka likawezekana na tukaja pamoja nyumbani. Moyo unakimbia sana hapa kifuani Brenda. Una hakika hii kitu itatiki? Sio asilimia zote, ila acha tujaribu, and please usinikimbizishe moyo wangu na mimi. We kama unaogopa basi ogopa peke yako. Nilikaa roho juu juu mpaka niliposikia mungurumo wa gari ya kazini kwao. Niliwahi kufungua mlango. Nilitaka kumwambia kuhusu uwepo wa Brenda lakini nikashikwa kigugumizi na yeye alinisukuma akapita. Aliachia pochi na koti lake baada ya kumwona adui yake. Yaani alivyomuona tu utafikiri alikuwa anamfahamu. Alimfuata kwa kasi na kuanza kumpiga, akamwangusha chini akamkalia juu. Niliwahi kwenda kumtoa lakini akanisukuma kwa nguvu na kiwiko. Nikarudi tena kumtoa nikafanikiwa japo kwa mbinde sana. Muda huo mchache tayari alishamuivisha vya kutosha Brenda. Nilimshikilia kwa nguvu na kumzuia asiende tena. Toka mwilini mwangu Derrick. Najisikia kutapika, toka. Niachie. Tulia kwanza. Amekuja tu kwa amani ili mzungumze, ndo niachie sasa ili nimsikilize. Niachie. No, I can't risk that. Simpigi mimi, nataka nikae nimsikilize, niachie. Sikuamini, niamini, niachie. Nilimwachia lakini nilitega mikono tayari kumdaka akijaribu kupiga hatua ambazo sizo. Alikaa kama alivyosema. Haya, sema. Alimwamuru Brenda aongee. Derrick, naomba utupe nafasi, alisema Brenda, lakini sikutii. Mwamini mkeo. Si amesema hatanipiga tena. Wewe nenda chumbani. Nataka niongee naye yeye peke yake. Nilimtazama mke wangu. Alinipa ishara ya kwamba niondoke nami nikafanya hivyo. Mbali na kukosa roho ya msamaha, kumbe anaweza kupigana pia. Niliendelea kumshangaa. Hivi umethubutuje kuja nyumbani kwetu we malaya? Kwa sababu niliamini naweza sikilizwa na wewe and I'm not malaya Sura. Unataka kuniambia nini? Hebu ongea kwanza. Simple tu. Msamehe mume wako. Hakufanya kwa kudhamiria bali kwa kughafilika. Sura, mume wako anakupenda. Ndo alivyokuambia? Nyie wawili bado mna mawasiliano eh? Yeah, ni marafiki lakini pia ni co-workers.
Tunafanya kazi sehemu moja ndio maana. Ah, ehe, endelea. Alikwambia nini kingine? Kwamba anakosa taswira ya maisha yake bila wewe ndani yake. Kwamba anahitaji nafasi nyingine ya kukupenda na kuwa mwaminifu kwako katika hali zote. Oh, umemaliza? Well, Sura, naamini unatambua kwamba mabadiliko yako ya ghafla ndio yaliyompelekea kuwa mpweke muda mwingi na kuumia. Kwa nini hujali kuhusu nyinyi tena? Mwenendo wako ndio uliofanya ikawa rahisi kwake kuwa dhaifu kwangu. And just so you know, mimi ndiye nilikuwa chanzo. Mimi ndo ambaye nimeinitiate kilichotokea. Do you mind explaining why you did so? Why did you initiate sex? Na unajua mtu ameoa. Nampenda. Kuwa naye karibu kulinipa kiu ya kutaka penzi lake. Hata hivyo kumpenda kwangu hakupunguzi ukali wa kosa ambalo nimelifanya. Nilitakiwa kukaa kwenye mipaka yangu, I know, najua Sura. Lakini Sura, jambo lishatokea na Mungu shahidi jinsi ambavyo tunajitahidi kukuomba radhi. We are regretting. We are sorry. Please, forgive your husband, Sura. Mtanisamehe kwa sababu hata mimi sioni taswira ya mimi kumsamehe huyo mwanaume wako. Amekwambia kama anataka kumpa talaka. Oh. Nilifikiri ni tishio tu. But kwa picha ninayoiona kweli umenuia kufanya hivyo. Hakuna kitu ambacho tunaweza tukafanya tukabadilisha hilo kama umeshaamua. Ni wazi kabisa sio sisi tena na maneno yetu mazuri, wewe na maamuzi yako. Hakuna ambaye anaweza kukuzuia Sura. Hakuna atakaye kulazimisha kufanya vinginevyo. Umeongea kitu sahihi kabisa Brenda. Well, kuwa na furaha kwa sababu soon atakuwa kwako peke yako na kuachia. No comment Sura. Mimi siwezi sema neno lingine lolote. Kama hivyo ndio unavyoona basi mie sina neno. Haya. Sasa uondoke. Ama umekubaliana unalala hapa hapa? Maana na chumba chake tayari nimeshamfukuza chumbani kwetu. Kwa if you feel like it, you can sleep over. No, I'll be on my way now. Utamwambia Derek kwamba nimeondoka. Aka, mwage mwenyewe. Derek, mchumba wako anaondoka huku. Nilitoka na kumtoa Brenda huku nikimwomba msamaha kwa alichokifanya mke wangu. Derek, mimi sina hakika kama atakusamehe. I don't know. Nimeona kitu tofauti machoni mwake. Unamaanisha nini Brenda? Mapema sana kukujibu hilo swali. Ila nakushauri sasa umuache afanye anachoona yeye sawa. Yaani mpe kwanza muda, ila jiandae kwa lolote dear. Okay, but hey, it's okay. It's not about you anymore. Yani umeshaomba msamaha, umeshamuelekeza, yani sasa hivi sio wewe tena. Wewe umeshajutia vya kutosha na Mungu ni shahidi. Sasa hivi it's about her. It's her and not you. Yani tena kuwa na amani kabisa Derek. Sasa hivi sio wewe tena bali ni yeye. Mke wako anadharau sana. I wonder mnasukuma vipi gurudumu lenu la ndoa kwa kile kiburi na kujisikia. Anyway, it's none of my business. Yani sio shida zangu. Ila nilijikuta nashusha tu pumzi ndefu ambayo sikujua kama nilikuwa nimeikusanya. Okay Brenda, nimekuelewa. Nilirudi ndani na yeye alikuwa ashaingia chumbani kwake. Nilishindwa kuelewa sentensi ya Brenda lakini nikaachana nayo. Nilishachoka kuwaza na mimi. Zilipita kama siku kadhaa bila kuonana naye kwa sababu tulikuwa tumka, yeye anakuwa ashaenda kazini. Sasa leo nilirudi, nilikuwa nimenunua msosi wangu tayari. Nilikuta gari mbili kali nje ya nyumba. Nakumbuka alisema na mpango wa kuhama, nikahisi ndio leo. Nilifungua mlango taratibu na kuingia. Sikuamini nilichokiona. Yule mwanaume alikuwa mrefu kidogo, mweupe kiasi na mwili wake ulijengeka vizuri. Bila shaka ni mfanya mazoezi hodari. Alikuwa juu ya mke wangu akimpelekea moto kwa spidi bila kujali vilio vya waifu vya kufurahia dozi anayopewa. Nilikosa nguvu na kupepesuka, ila nikawahi kushikilia mlango. Nilijiuliza hawajaniona au ni makusudi wananifanyia. Mke wangu alibana miguu yake kiunoni mwa kijana wakati yule kaka anagumia anavyofika alikokuwa anaenda, yani kileleni. Nilitoka nje na hapo kicheko kilinishika, nikaanza kucheka machozi yakinitoka.
Nilijaribu kutulia nisicheke au basi nilie, lakini sikuweza. Niliendelea kucheka, moyo ukianza kuniuma isivyo kawaida. Nilipaliwa na mate ambayo sikuwa hata nimeyameza. Nilikohoa mfululizo huku moyo ukizidi kunichomoka. Kama ni kisasi cha usaliti, basi Sura alijua kuchagua kisasi cha kipekee yake. Miguu yangu ilishiwa nguvu kabisa, nikaenda chini kwa muda kabla nisimame tena. Kisu alichonichoma mke wangu kilikuwa chenye makali na kilichoma kona mbaya ya moyo wangu. Moyo wangu ulikuwa wavuja damu. Nilichanganyikiwa. Mpaka hapo, mpenzi msikilizaji wangu, mwanafamilia wa Simulizi Arena, tunakuwa tumefika mwisho wa sehemu yetu ya 5 ya simulizi yetu ya kisasi cha usaliti. Tumeona mwenzetu amelipiziwa kisasi gani. Naamini hata wewe ushawahi kumkosea mpenzi wako. Katika mahusiano yako, pengine uliwahi kudeti na mtu ambaye ulimkosea na akakurudishia. Na ukuta alikupiga tukio ambalo ni tofauti na kosa ambalo ulilifanya. Tena sio kwa kupenda, ila ni kwamba kuna circumstances ambazo zinatokea zinakufanya mtu unafanya kitu. Natamani kujua alikufanyia nini na ilikuathiri wewe kiasi gani. Kitu gani ambacho hukuwahi waza atakifanya alikulipizia kwa makosa yako. Niachie hayo majibu, hicho kisa chako kifupi kwenye hiyo sehemu ya comment hapo chini. Nikutakia usikilizaji mwema wa sehemu zinazofuata. Ciao.